Na mtazamaji, zaidi ya viongozi 200 wa mashirika ya kahawa kaunti ya Nandi wamepokea mafunzo kuhusu mbinu mbalimbali za kuboresha ukuzaji wa uuzaji wa zao la kahawa humu nchini. Mafunzo hayo yaliyoandaliwa mjini Kapsabet na kuongozwa na mashirika yasiyo ya kiserikali yanakusudia kuongeza mapato ya juu zaidi kupitia kwa mmea huo wa kahawa. Viongozi hao pia wamehimizwa kutumia teknolojia pamoja na umuhimu wa kuwepo kwa uwazi kwenye matumizi ya fedha, huku wakionywa dhidi ya ufujaji wa pesa za mashirika ya kahawa.
We are going to use and put in place the skills that we have learned from this training, especially on the strategic plan development, the business plan development, and the entire leadership, so that we improve on the governance of our coffee sector.
So in bringing those resources together, we can mobilize from our members and we bring those finances and resources together so that we can open up our entrepreneurship. We make our cooperative a business venturing. We have that opportunity to venture into business.
Key issues that the program wanted to address was the way they keep the records, the way they prepare those financial statements, and also how to automate records, because we've noted that the cooperative societies are still not yet bankable, although the accessing financial support or financial inclusion is there, but there's need to make them better societies.